KUKAWA na mavazi maalumu ya viongozi wa kanisa. Mavazi maalumu ya viongozi wa kanisa yakaanza kutengenezwa kwa sababu makuhani wa dini za kipagani. Kulikuwa na wale makuhani walioitwa makuhani wa miungu ya kipagani, watu ambao walikuwa viongozi wa ibada za miungu katika mahekalu ya miungu. Hao walikuwa na mavazi yao special ambayo walivaa. Sasa wakati huu pia watu wakakopi kutoka upagani, watu wakaanza kutengeneza nao mavazi maalumu ambayo yalikuwa yanaitwa mavazi ya huduma kwa ajili ya viongozi. Watu wakaanza kutengeneza majoho, makofia, mavazi ya dhahabu na mavazi ya mitindo mitindo iliyoshonwa kwa namna fulani, yakaanza kutumiwa na viongozi wa kanisa. Na huo uchafu hata leo uko ndani. Nasikia watu nakwambia vazi la huduma. Unasikia unasema hawa watu wanaelewa hiyo lugha ilitoka wapi? Pergamo, vazi la huduma, makanzu ya huduma. Oh, hili ndo vazi la huduma. Nyinyi kanisa, rudini ambako mlitoka, tokeni kwenye picha ya Pergamo. Viongozi walivaa vazi lolote tu na walisimamia ibada za kanisa na waliongoza. Lakini kufika karne hii watu wakaanza kufanania makuhani ambao walikuwa na mavazi special ambao walihudumu katika mahekalu ya miungu ya kipagani. Wakaanza kujifanyia nao majoho, makofia na mavazi ya dhahabu na mavazi yaliyoshonwa kwa mitindo fulani.